Yes. Leo nataka niongelee kuhusu mahusiano. Mara nyingi unakuta vijana wengi tunapenda kuwa kwenye mahusiano pasipo kuangalia vitu gani vinaweza vikatukumba katika mahusiano ambayo tuko nayo. Wengine tunataka kuwa katika mahusiano ili kusudi aidha kutimiza haja zetu au pengine tumependa. Lakini tujue kwamba sisi ni vijana tuna feel vitu ambavyo pengine sivyo vya wakati huo. Kwa kuna muda unaweza ukajikuta unataka kitu ambacho sicho kwa wakati huo. Ndio maana unaweza kujikuta zinatokea mimba za utotoni, mimba zisizotegemewa, wazo singles mother wanakuwa wengi au singles father wanakuwa wengi, kutokana na kwamba mtu anaingia kwenye mahusiano kabla ya muda au hajapata mtu sahihi. Yaani tunataka kuwa na vile vitu ambavyo sisi tunavitaka badala tuwe na vitu ambavyo vinaoana. Kwa hiyo vitu kwenye maisha vinatakiwa viwe vina relate pamoja, vina mahusiano. Kwa hiyo hata mahusiano yote utakayofanya kesho popote pale yanatakiwa ya relate na muda.